Ebana, hii ndo Meru24 Channel, kamati ya maadili, sauti ya mtoto wa Ndeta anaiwasilisha vyema. Mwenyekiti ni kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha Sniper, baba lao. Karibu sana Fresh Spring Fellowship Kimara Temboni. Ebana, sasa hivi hapo ulipo huenda kuna changamoto yoyote ile ambayo unaipitia ama huenda kuna kikwazo chochote kile ambacho unakipitia. Sasa nikufahamishe tu kupitia kamati ya maadili kwamba hicho ambacho sasa hivi unakipitia ama huo ugumu ambao sasa hivi unauona kwenye maisha yako, basi ni daraja zuri la kukupeleka kwenye hatima yako. Hii imekaje? Mwenyekiti huyu hapa anakuja na mengi zaidi.
Jifunze kuomba saa 3 asubuhi, saa 3 ya jioni.
Amen. Yes. Amen.
Saa 3 hii ndio saa ambayo wanafunzi walipokea Roho Mtakatifu, na wakiisha kumpokea Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha mpya matendo makuu ya Mungu kama walivyojaliwa kutamka na Roho wa Mungu.
Yes. Amen. Ndio. Amen. Amen. Yes. Amen.
Walipokuwa wakitamka maneno hayo, walizungumza matendo makuu ya Mungu na kuzungumza na watu kwa lugha zao wenyewe walizozaliwa nazo.
Amina. Amen. Amen.
Mwarabu anaongea na Mkibosho na anaongea lugha ya Kibosho na anakuambia yaliyoko Kibosho.
Yes. Amen. Amina.
Sasa baada ya watu kusikia sauti hizo, wasimtukuze Mungu.
Amen. Amina.
Wao wanasema hawa ni walevi, wamelewa
Amen. Amina.
kwa mvinyo mpya.
Amen.
Petro akasimama akawaambia, jamani,
Yes. Amen. Yes.
haya mnayoyasikia sio ya walevi.
Amen. Hapana.
Mbona mna maneno machafu?
Amen.
Hawa ni Roho Mtakatifu amewashukia, sawa sawa na kitabu cha Yoeli alivyotabiri ya kwamba siku za mwisho nitawamwagia Roho wangu, watumishi wangu wanawake na wanaume, wazee wataota ndoto, mabinti watatabiri na vijana wataona maono.
Amen. Yes. Amen. Yes. Wote. Amen. Amina. Amina.
Hiki ni kilichokuwa kimeandikwa, unabii uliokuwa umeandikwa na nabii Yoeli ndio umetimia sasa.
Ndio. Amina.
Na mimi ninaagiza kila ulichoandikiwa kwenye kitabu cha hatima yako, Roho wa Mungu aje akitimize ndani ya mwezi huu kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Kwa sababu Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza.
Kulitimiza. Amen.
Umeandikiwa nini kwenye kitabu cha hatima yako?
Yes.
Roho wa Mungu anatafuta mafaili
Amen.
kwenye kitabu cha hatima yako, umeandikiwa nini?
Amen.
Kama kuna mtu ameandika kitabu feki, anataka uishi kwenye mipango yao,
Ndio. Amen.
uishi chini ya kiwango ambacho Mungu amekukusudia, kuna jambo litawakuta maadui zako,
Amen. Yes.
na hicho kitabu kinaenda kuchomwa moto leo.
Amina.
Biblia inasema mitume walipokuwa wakihubiri walipeleka vitabu vyao vyote vikachomwa nini?
Ndio. Amen.
Moto.
Moto. Yes.
Wachawi, waganga na wale waliotegemea ushirikina wapeleka vitabu vikachomwa moto, na taifa likaanza kuwa na historia mpya.
Amen. Amina. Amen.
Watu wakapewa vitabu vya hatima yao, wakawa wanasoma wajue jinsi Mungu alivyowakusudia na wanapaswa kuwa wapi majira kama haya.
Amen. Amina. Amen.
Sema amina ya raha.
Amina.
Na mimi ninafungua kurasa mpya kwenye maisha yako, ili ukidownload kile ulichoandikiwa kwenye kitabu cha hatima yako uanze kukiishi kuanzia sasa.
Ndio. Amen. Amina.
Kama uliandikiwa ndani ya majira kama haya uwe bilionea, iwe kama ulivyo unavyosomeka kwenye kitabu cha hatima yako.
Ndio. Amina.
Na Roho wa Mungu alisimamie hilo mpaka lisomeke, lifanyike kama lilivyoandikwa.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Biblia inasema nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu,
Ndio.
Amen.
Roho Mtakatifu.
Amina.
Watu wengi wameishiwa nguvu za kusonga mbele.
Ndio.
Watu wengi wameishiwa nguvu za kwenda kwenye hatima zao.
Amen.
Watu wengi wameishiwa nguvu za kupata utajiri.
Amina.
Watu wengi wameishiwa hata nguvu za kuomba.
Amen.
Kwa sababu, sema amina, Shetani amebadilisha vitabu vya hatima zao.
Yes. Amina. Ndio.
Leo tunayatafuta mafaili waliokuandikia, waliokuhukumu kuwa na viwango vya maisha ya aina hiyo, na hayo mafaili tunayachoma.
Ndio. Ndio. Leo.
Tunataka kitabu kile Yesu alichokuja kukichora kwenye maisha yako ndicho ambacho utakachokiishi.
Amen. Amina. Amina.
Kwa nini walionekana wamelewa maisha yao?
Amen. Yes.
Kuna watu hata wanapotembea unamuona huyu kama mlevi.
Amen.
Uchumi unakuonesha umelewalewa kimaisha,
Amina. Amen.
umechanganyikiwa, umevurugikiwa, unaishi kama mlevi.
Amen. Amina. Amina.
Watakatifu hatupasi kuishi hivyo.
Amen.
Maisha yetu yanatakiwa yawe smart.
Amina.
Biblia inasema siku zile kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4, Roho wa Mungu aliwaongoza mitume wote wakatengeneza uchumi wa ushirika, ya kwamba kuanzia sasa hivi kila kitu tutakuwa shirika.
Ndio. Amen. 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 Ndio.
Manake ukishajazwa Roho Mtakatifu, Mungu anakuletea watu maalum watakaosapoti maisha yako.
Amen. Amen.
Atawaongoza watu waje wawekeze kwenye maisha yako.
Amen.
Na Biblia inasema mgao au vipimo, kila mtu aligawiwa kufuatana na uhitaji wake.
Amen. Amen. Amen.
Angalia mgao wa maisha yako wa kipato jinsi unavyokwenda, mizani, madaraja ya kupata, kipimo cha kupata.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Watu wanakupimia kiuchawi, huna hata namna ya kuweka akiba, kwa sababu kinachokuja kinafaa kulipa kodi ya nyumba na kula, kinafaa kuendesha shughuli za kawaida za maisha.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Hauna uwezo wa kufanya maendeleo.
Amina.
Nataka Roho wa Bwana aje juu yako leo, na atakapokuja na wewe upate mgao sawasawa na watakatifu wanavyotakiwa kukugawa, kwa sababu Bwana ni mchungaji wetu, na kati ya jambo atafanya hatutapungukiwa na chochote.
So. Yes. Ndio. Napokea. Napokea. Hey! Ndio. Amen. Yes.
Sema amina.
Amina.
Uchumi wa watakatifu ukawa sawasawa.
Amen.
Ikifika saa ya kujenga, watu wanaingia kwenye akaunti zao, kwa sababu wana viwango vya juu vya mafanikio.
Ndio. Amen. Amina.
Makanisa yanajengwa,
Amen.
kukawa hakuna mtu aliyepungukiwa.
Amen.
Akaja mtu anayeongozwa na roho mbaya anayeitwa Anania na Safira mke wake.
Yes. Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Ongeza amina nyingine nzuri.
Amina.
Piga tena amina ya radi.
Amina.
Yeye aliletwa, alikuja na roho nyingine, akawaambia wanafunzi, natamani na mimi nifanane na ninyi.
Amen. Yes. Amen.
Mbona zamani mlikuwa maskini? Mbona zamani mambo yenu yalikuwa magumu?
Amina. Amen.
Sasa hivi naona kila mtu ana gari yake, kila mtu ana nyumba yake, watoto wanasoma shule nzuri, maisha yamebadilika.
Amen. Yes. Amen. Ndio.
Tufanyeje?
Amen.
Mimi na Anania na mke wangu Safira, maisha yetu ni duni, watoto hawasomi shule nzuri, kula kwa tabu.
Yes. Amina. Amen. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Mashamba ninayo, lakini hata wateja sina.
Amen. Amina.
Biashara ninazo, lakini sifanikiwi.
Ndio. Hakuna.
Petro akamwambia, ukitaka kufanikiwa kama sisi, inatakiwa ujifunze kumheshimu Mungu na mali zako.
Yes. Amen. Amen.
Asema hiyo mimi sina shida, kwani inatakiwaje?
Amen. Yes.
Asema unatakiwa unapouza ukipata faida ujue kumtolea Mungu fungu la 10.
Amen. Amen.
Ujue na kumtolea Mungu sadaka za ujenzi na maendeleo ya kanisa.
Amen. Amina.
Ni hiyo tu. Hey. Basi mimi niombeeni.
Yes.
Wakamwombea.
Amen.
Alipoenda biashara zikafunguka.
Ndio.
Vitu vikaanza kwenda vizuri.
Amen.
Ni ile sura ya 5 ya Matendo ya Mitume, kuanzia mstari wa kwanza pale.
Yes. Amen.
Yes. Vitu vikaanza kwenda vizuri.
Amina.
Mambo yakaenda vizuri.
Ndio.
Wakashikwa tamaa, pesa zimekuja nyingi, vitu vimefunguka.
Amen.
Wakapanga na mke wake, sasa hii ina maana pesa hizi zote tunawapelekea watumishi.
Yes.
Mbona sisi tuna mahitaji? Mbona kwa nini tusiweke akiba?
Yes.
Wakakubaliana kumdanganya Mungu.
Amen.
Madhara ya kuongozwa na roho mbaya.
Amen.
Wanawali watano wapumbavu na watano wenye busara.
Yes. Amen.
Mungu akutoe kwenye kundi la watano wapumbavu.
Amen.
Ili usifanye mambo ya kipumbavu.
Amina.
Utapata hasara.
Amen.
Utapata shida.
Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Unaweza ukafungiwa milango yako ya kiuchumi kama wale watano walivyofungiwa nje.
Amen. Yes.
Biblia inasema huko nje kuna mbwa mwitu wakali.
Amina.
Kuna wachawi.
Amen.
Kuna wazinzi.
Amina.
Na watenda maovu wote na wauaji.
Amen.
Ndani ya Yesu ndimo kuna uzima na baraka tele.
Ndio. Amen.
Sema amina nzuri.
Amina.
Ongeza tena amina nyingine kubwa zaidi.
Amina.
Wakakubaliana na mke wake.
Amen.
Wafiche sehemu ya ile zaka.
Amen.
Na yale makubaliano waliokubaliana na watumishi.
Amen.
Wakaenda na kidogo.
Yes.
Anania akafika pale.
Yes.
Petro akiwa amejazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Roho akamwambia hawa wameshafanikiwa sasa hivi maisha yao yanaenda vizuri.
Amen.
Na kwa hiyo wanatakiwa watekeleze nadhiri yao.
Amen.
Au ahadi yao walioahidi.
Yes.
Ili waweze kufanana na ninyi.
Amen.
Lakini roho ya ufukara,
Amen.
roho mbaya ya umaskini na ufukara ikawadanganya.
Amen.
Mizimu ikawafunga.
Yes. Amen.
Wachawi wakawagandamiza.
Ndio. Amen.
Wasiotaka watoke kwenye laana ya utumwa wa umaskini.
Amina. Amen.
Wakaishi kama wafalme.
Amina.
Waendelee kuwa watumwa.
Amen.
Walipofikisha sadaka, Petro akasema, kwa nini mkubaliana kumdanganya Roho Mtakatifu?
Yes. Amen. Yes.
Kwa sababu wakati ulipoondoka hapa Mungu aliondoka na ninyi.
Amen.
Na ndiye aliyetupa taarifa kwamba ameshawafanikisha.
Amen.
Kwa nini mnadanganya?
Yes.
Kwa kuficha sehemu ya mapato mlioyapata.
Amen. Amina.
Kwa sababu mmemdanganya Roho wa Mungu, mtakufa.
Yes. Amina.
Anania akaanguka akafa.
Amen.
Wakamchukua, wakaenda kumzika.
Yes. Amina.
Baadaye akaja mke wake.
Yes.
Na yeye amebeba pesa kidogo.
Amen.
Amefika anakabidhi madhabahuni. Roho wa Mungu akamwambia tena Petro, huyu naye amepatana na mme wake kuja kudanganya.
Amen. Yes.
Naye akaanguka.
Amina.
Akafa.
Amen.
Wakaenda kumzika.
Yes.
Madhara ya kuongozwa na roho mbaya.
Yes.
Ni anguko.
Amen.
Ni kifo.
Amina.
Ni kufilisika.
Amen.
Ni kupoteza kila ulicho nacho.
Amina.
Tusiwe wapumbavu kama Anania na Safira.
Amen.
Tusimdanganye Roho Mtakatifu.
Amina.
Roho Mtakatifu ni upanga unaokata kuwili, ukicheza na kuchinja.
Amen. Amina.
Roho Mtakatifu ni silaha.
Ndio.
Ukisimama vizuri na kuyafanya yale uliyoelekezwa na Mungu, yale aliyokuongoza, atawachinja maadui zako, atawakata watesi wako.
Amen. Amina. Amen. Ndio.
Ni upanga unaokata kuwili, ukicheza wewe utakufa wewe.
Amen.
Ukisimama na kuyafanya yaliyo ndani ya moyo wa Mungu, adui zako watakuwa adui za Mungu.
Ndio. Amen. Amina.
Watachinjwa, watakatiliwa mbali.
Ndio. Amen.
Katika ibada hii ya leo, Mungu akusaidie.
Yes. Amina.
Uchumi wako unakwenda kufunguka.
Amen.
Na utakapofunguka, usimdanganye Mungu.
Amen. Amina.
Yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Amen.
Yeye ndiye anayejua viwango vya uchumi, vya mafanikio alivyokupangia.
Amen. Amina.
Uking'ang'ana na kidogo unachokipata, Mungu naye atafunga mikono yake hata kusaidia.
Ndio. Amen.
Lakini ukiwa mwaminifu, atakufunulia yale makubwa ambayo amekuwekea siku zako za mwisho.
Yes. Amen.